Soma habari za Daudi, alijiamini. Pamoja kwamba alikuwa anachunga kondoo kule kondeni, mbugani kule kwenye mapori. Pamoja unamwona mtu anachunga kondoo, lakini kwa sababu alikuwa na Mungu alikuwa anajiamini. Sema amen. Akakutana na ndugu zake wamepanga vita. Akasema huyu Mfilisti ndiye anayewababaisha tu. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo maandiko huwa tunayasoma vizuri au tunasoma juu juu kama hadithi, kama magazeti. Akamwambia kaka zake, mniache nimshikishe adabu huyu Mfilisti. Wakamwambia wewe bwana mdogo huwa una kiherehere. Una kiherehere wewe. Mashujaa wote wamekimbia, wewe hujawahi hata kushika mkuki. Akasema mimi mtumishi wenu huwa anatokea simba na mlalua dubu kukamata mbuzi na kondoo wa baba zangu na walalua. Na huyu Mfilisti ni nani? Haleluya. Ana uhakika na maisha yake. Nataka ni mtu wa Mungu nikujenge uwezo. Wanasema to build capacity, kwamba ujiamini.
Amen.
Uwe na uhakika na maisha yako kwamba wewe umeokoka. Na ukijiamini hutakuwa mzembe katika mambo ya Mungu, kwa sababu